Kwa majina anaitwa Semeni Mbeshi, ni afisa wa kodi kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania, mkoa wa Kikodi Shinyanga. Leo mkoani kwetu tumekuwa na mafunzo juu ya masuala mbalimbali ya kodi kwa vilabu vya kodi ambavyo tumejumuisha vyuo mbalimbali pamoja na shule mbalimbali. Dhumuni la mafunzo haya ni kama dhumuni la Mamlaka ya Mapato Tanzania kutoa elimu kwa umma ili kuwezesha wananchi waweze kulipa kodi yao kwa hiari bila shuruti yoyote. Kwa hiyo tumekusanisha wanafunzi hawa na vijana hawa tukiamini kuwa elimu ambayo tumewapatia leo itakuwa ni elimu itakayowasaidia kwenda kueneza kwa jamii, lakini pia kwa wazazi wao na ndugu zao ambao wanafanya biashara. Tumeelezea kuhusu kusisitiza ndugu zao au vijana wenzao kudai risiti pale wanapofanya manunuzi ya aina yoyote. Lakini tunaamini kuwa kufundisha vijana au watoto ni kufundisha taifa lijalo, taifa ambalo serikali haitatumia nguvu kubwa sana kudai kodi, watu wataweza kulipa kodi kwa hiari yao. Tunafundisha vijana uzalendo wa ulipaji wa kodi. Tumekuwa na shule au vilabu vitano kwa siku ya leo na tumeweza kufikia au kufundisha vijana takriban 200. Kwa hiyo tunaamini elimu tuliyoitoa leo itaenea kwa vijana wengi sana. Asante sana.
Kwa majina ninaitwa Lukman Ahmed kutoka shule ya Little Treasures Kizumbi Bwangija. Nitaanza na maana ya TRA. TRA ni taasisi iliyopewa mamlaka ya kukadiri, kukusanya na kuhasibu mapato yote yatokanayo na serikali na kwa niaba ya serikali kuu. Kodi ni mchango ambayo ni lazima kwa kila mwananchi kuichangia serikali yake ili kuiwezesha kufanya mambo ya miundombinu mbalimbali hapa nchini Tanzania. Hatua za kulipa kodi. Namba 1, unatakiwa kwanza kujisajili na TIN number ambaye hutolewa bure. Namba 2 ni kufanya makadirio kwa kila mwaka. Namba 3 ni kuiwasilisha return. Namba 4 ni kulipa kodi sahihi kwa wakati sahihi. Faida za kulipa kodi. Ya kwanza ni kwa ujenzi wa miundombinu. Kwa mfano, ile treni ya umeme ambayo itaanza kufanya kazi hivi karibuni kuanzia Dodoma mpaka Dar es Salaam. Nyingine ni ujenzi wa daraja la Busisi ambayo lipo Mwanza, na nyingine ni ujenzi wa mabomba ya mafuta. Yote hiyo ni kodi. Faida za kutoa risiti na kudai risiti. Tunatakiwa tudai risiti kila tunaponunua vitu. Kwa mfano dukani ukinunua kitu ni lazima udai risiti. Bila risiti usikubali kutoka pale dukani. Na kila tunapouza tunatakiwa tudai risiti. Haya, sisi tunatakiwa, wito wa wanafunzi na vijana kwa ujumla, tunatakiwa tujifunze faida na ubora wa kodi ili baadaye tuwe walipa kodi bora na vitu vingine baadaye. Mimi ninavyo hivyo tu, asante.
Jina langu naitwa Samson Emmanuel Shani, natokea katika chuo cha ualimu Shinyanga na pia ni mmoja wa wanachama wa klabu zinazohusu shirika la mapato Tanzania, kwa kifupi TRA. Sisi kama wanachama wa TRA tunao wajibu au jukumu la kusambaza elimu katika jamii nzima kwa ujumla zinazohusu utoaji wa mapato Tanzania. Sisi kama wanachama wa klabu mbalimbali zinazohusu utoaji na ulipaji wa kodi, tunasambaza hizi elimu kwa watu wote wanaozunguka jamii ili watambue ni umuhimu gani wanaupata wanapolipa mapato katika serikali yetu. Cha kwanza kabisa faida wanayoipata katika ulipaji wa kodi, serikali inapata kutoa huduma za kijamii ikiwemo afya, elimu. Pili, wanaweza kupata miundombinu mbalimbali ambayo inaweza kujengwa na serikali kupitia kodi. Kwa mfano, miundombinu ambayo inaweza ikajengwa kupitia kodi zetu Ni barabara, tunaona pia kuna reli ambazo za kisasa zinazoweza kujengwa. Kikubwa tunasema katika unapoenda kununua bidhaa, dai risiti yako, na pia mnunuzi anayekuuzia bidhaa pia mkumbushe kukupa risiti ili kujenga uchumi wa taifa lako. Kikubwa napenda kushauri ndugu wananchi tuweze kulipa kodi kwa ajili ya kujenga uchumi wa taifa letu. Asante.